Sidi, hebu njoo. Ni Nyevu yule.
Ah, ni Nyevu. Nyevu!
Nyevu. Naam.
Wafanya nini huko?
Namtafutia nyanya dawa.
Ana nini kwani?
Hasikii vizuri.
Ah, poleni sana. Acha tukachote maji, alafu tuje tukupitie jioni.
Sawa. Alafu Sidi,
Naam.
niko na ujumbe kutoka kwa Sanga.
Sanga, Sanga huyu mmoja.
Ndio.
Achana naye huyo.
Amesema.
Achana naye Nyevu.
Sidi. Mbona unajiumiza na wakati niko hapa? Hebu songea mwanzo nataka.
Hebu niondokee mimi nami kwamba nataka msaada wako hapa.
Sidi jamani. Sanga kuongelesha kwa upole, mbona mtu leo kali hivyo?
Wewe dama na wewe usinianze.
Sidi, unajua jinsi gani ninavyokupenda, moyo wangu unavyokuthamini. Alafu isitoshe, wewe ndio mke wangu mtarajiwa.
Wewe hujui babako na babangu ni mandugu wewe. Mimi na wewe ni damu moja.
Ah, mpenzi jamani Sidi.
Nitokee.
Ha? Sasa utakwenda wapi?
Wewe kama tuenda twende. Kama hutaki haya baki hapa.
Sanga, wewe usijali, mimi nitaongea naye, sawa?
Sawa.
Kadama mala mwanangu dede, kadama mala mwanangu dede, mwananyamala abe uvinewira. Kadama nyonga yangu ya bandwa we, hawesi mala mwanangu peremende. Kadama mala mwanangu dede, kadama mwana.
Mama.
Naam.
Mbona Sanga nikosea heshima hivi?
Amekosea heshima na wapi?
Mama, Sanga ajue ni binamu yangu. Damu yangu. Maneno haya ananiambia afikiria haya nifai mimi haya. Na nilikwambia mambo kwa mambo babake, lakini kama hutaki kunisaidia. Vikiendelea hivi, yule kijana atatalana katika familia yule.
Lakini mama, mimi mbona naona Sanga hana shida na wewe?
Mama, ni kama hutaki kunisaidia wala kunisikiza. Nitaenda mwenyewe kwa baba mdogo nikamueleze kila kitu.
Sidi, unaenda wapi?
Kwa kina Sanga, nikamueleze baba mdogo mambo yote Sanga ambayo anafanya. Labda babake atamkataza.
Keti kwanza unisikize.
Nitakuja kusikiza nikisharudi.
Sidi, Sidi, ni kuhusu marehemu babako.
Mwanangu, Hiyo dawa uliyomletea nyanyako juzi ilimsaidia sana.
Ndiyo mama, lakini hiyo haitoshi. Dawa nilizompa zilikuwa za kumtuliza tu maumivu.
Mwanangu, wewe umebarikiwa na kipaji cha kujua mti unaomponya mtu.
Ndiyo mama.
Hiki ni kipaji cha marehemu babu yako na alikitumia kutibu watu wengi sana.
Watu ambao walimtenga baadaye, watu ambao walimkemea kwa sababu ya kunifunza mimi Nyevu jinsi ya kutibu. Sijui ni kwa nini babu hakumrithisha baba ujuzi huu, akaamua kunirithisha mimi Nyevu, mtoto wa kike.
Wewe wajua babako alivyo.
Na wajomba zako walitamani wanichukue mimi niwe kama mke wao ili warithi hili shamba la babako. Na babako hakuwahi kupata mtoto wa kiume, ni wewe tu peke yake. Na katika familia yetu ama katika mila, mwanangu, mtoto wa kike haruhusiwi kurithi mali.
Lakini mama, iweje msichana hana haki yote ya kurithi chochote?
Ni mila mwanangu, na mwacha mila ni mtumwa.
Bado hujanijibu.
Mwanangu, msichana huacha babake na mamake na kuolewa katika kijiji chengine, kwenye familia nyingine.
Hilo najua mama.
Ni vizuri sana mwanangu kama walijua. Sasa ukishafika kule ukipata watoto wa kiume, majina yatatoka wapi?
Kama ni mvulana, jina lake litatoka kwa babu yake mzaa baba, kuanzia babake wa kwanza mpaka babake wa mwisho.
Haya, na kama ni wasichana?
Ataitwa jina la mamake mama ama mamake baba, lakini jina lake la mwisho lazima litoke kwa mama.
Ni vizuri sana. Kwa hivyo huyu mtoto wa kiume anapofika umri wake wa kurithishwa, atarithishwa mali ya ukoo wake ili jina la ukoo wake lisiteseke.
Kwa hivyo mimi kama mtoto wa kike siwezi rithi mali ya babangu, maana sina jina la ukoo.
Msichana akirithi mali hata kama na jina la ukoo, wale watoto wake watakaorithi mali ile baada ya yule msichana hawatakuwa na jina la ukoo. Ni kama kupatiana mali ya ukoo kwa ukoo mwingine.
Sasa nimeanza kuelewa mama.
Ndio maana mwanangu nimekuita mimi hapa siku ya leo.
Sema, nakusikiza mama.
Baada ya baba yako kufa, mali hii ilikuwa inapaswa igawanywe kwa ndugu zake wa kiume, kwa sababu babako alikuwa hana mtoto wa kiume. Na hii ingefanyika kwa njia zifuatazo.
Njia gani hizo?
Babako mkubwa anioe kama mkewe wa pili ili arithi mali hii na nimzalie mtoto wa kiume, ama nifukuzwe nirudi kwetu niwaachie mali hii na nikatafute mume mwingine kwetu.
Nzuri. Lakini ninavyoona sasa mama, haukuolewa na haukufukuzwa.
Ndiyo, nilijua katika njia hizi mbili atakayeumia zaidi si mimi, ni wewe. Na nikiolewa mwanangu, utakuwa mtoto wa kambo katika familia ile. Nikifukuzwa utabaki na nani? Ndipo nikamfuata mzee Kiima kwa ushauri.
Mzee Kiima, babu yake Nyevu.
Ndiyo, marehemu Kiima ndiye aliyekuwa mzee wa busara na hekima nyingi sana hapa kijijini. Kumbe kulikuwa kuna njia ya tatu ambayo tunaweza kufuata na mali hii yote ikabaki kwa ukoo.
Njia gani hiyo mama?
Njia hii ni nzuri na si mbaya, kwa sababu pia wewe utapata nafasi ya kurithi hii mali.
Mama, nieleze vizuri, sikuelewi.
Mwanangu, hivi hujui kama umefikisha umri wa kuolewa?
Kuolewa?
Na wazee wetu wa kijiji wanajua kabisa wewe ulikuwa ni uolewe na binamu yako Sanga.
Sanga? Sanga huyu mmoja?
Huyo huyo.
Mama, haviwezekani, hapana, haviwezekani.
Sidi. Sidi.
Sidi, kwani leo na nini?
Na mwana kichwa. Hata alikuwa anataka unitafutie dawa yenye nitapunguza nao maumivu.
Waumwa upande wa kulia ama kushoto?
Nadhani ni upande wa kushoto.
Kwani nini kinachokusumbua?
Sishakwambia na mwana kichwa.
Najua waumwa na kichwa, lakini ninachomaanisha wafikiria nini? Maana kuumwa na kichwa ni msongamano wa mawazo ulionayo.
Ni mama.
Mama ana nini?
Mama ame Mbona naangalia hivyo?
Kwani ushakula mhogo?
Sijakula mhogo wote. Tangu asubuhi nishinda hivi na njaa zangu.
Na mgeni wako wa mwisho kukutembelea ilikuwa lini?
Wageni tena. Nyevu. Ha, mimi na wewe mifumbo yako mimi sielewi. Kwani ushaanza kwa babu yako? Sijatembelewa na wageni wote na sitarajii mgeni yoyote.
Sidi, wewe ni msichana kama mimi na unajua ninachokueleza. Mgeni wako wa mwisho wa mwezi kukutembelea ilikuwa lini?
Mungu wangu.
Ni lini mwisho?
Siku 14 zimepita.
Ni nani huyo? Niambie tu, sitamwambia mtu yeyote. Ama ni Sanga?
Sanga? Labda baada ya kifo changu huyo.
Basi ni nani? Niambie. Sidi. Sidi.
Naitwa Beka.
Sidi, asante kwa msaada wako.
Mimi nakujua Sidi.
Oh, kwa hivyo umekuwa ukinifuata ukinichunguza.
Hata si hivyo. Kwani ni nani asiyejua msichana mrembo hapa kijijini?
Hebu niache nisichelewe mimi.
Nataka tuongee tena.
Majaliwa.
Na nikitaka kukuona nitakuona wapi?
Hivi venye nimempata leo, hivyo hivyo tu.